Kazi. Bora jina imeanza na O na umepeleka kazi kwa pepa zao kwa kampuni, wewe unaambiwa utapigiwa simu. Sisi tunasemanga tutapigiwa simu, bado tunangoja tupigiwe simu. Juu hatuwezi pata kazi. Kazi ya sahii imekuwa kazi ya ukabila. Kazi ya sahii ni kazi ukipewa ni connection. Kazi ya sahii ukitaka kupewa lazima baba yako ajulikane kwa serikali. Unauliza wewe ni huu kwa huu, unataka kazi kama nani? Uko na nini? Kitu ya kwanza unataka kazi, uko na nini? Kitu ya pili, uko na pesa. Hiyo nini ndio ni pesa ngapi? Umeuliza uko na pesa ngapi? Kitu ya pili, unajua nani kwa hii kampuni? Kenya yetu imekuwa ngumu. Hiyo ni kitu ya kwanza. Kitu ya pili, unaona Rais William Samoei Ruto anatembea anasema ana launch projects. Ni kitu uchungu kama we ni rais unaenda kufungua kenye wewe hukujenga. Hizi ma projects ambayo anafungua, hizi projects zilijengwa na former President Uhuru Muigai Kenyatta.
Zake ni imbo.
Yes.
Hadi sasa hii William Samoei Ruto amekuwa rais, lakini hatuwezi hesabia hata vitu tano anasema hii ni kenye nimefanya. Sasa hii kazi yake ameenda anatembea Nyanza. Kesho ako Homa Bay. Na ni uchungu ni yenye kitu lazima tuseme. Kugeuza CS, kubadilisha ma CS haimaanishi kitu kwa hii serikali. Juu pesa ilikuwa inalipisha wale si ndio wao wanalipwa. Umebadilisha nini? Alafu kitu uchungu, watu wetu wenye walikuwa kwa Azimio washawekwa kwa serikali, so wanalazimisha wananchi walipe Hustler Fund. Kitambo wakiwa kwa opposition msilipe. Sasa hii tulipe Hustler Fund.
Hatulipi.
Sisi tunaambia Wakenya, watoto wenye walikuwa wanazaliwa kitambo walikuwa wanaenda ta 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 step by step. Siku hizi watu wamejangaruka, watu wanazaa watoto wenye wanatembea. Unazaliwa within 2 months unatembea. So tunaambia William Samoei Ruto, projects ziko tena, unafungua hizo projects. Lakini bado Wakenya wanajua hizo projects zote unafungua, hakuna yako hata moja umefanya nini? Umejenga.
Eh, hawa.
Yaani tusemane ukweli. Kitu ya pili, vijana hawana kazi. Atafute venye anatafutia hawa vijana wapate kazi.
Yes.
Sasa hivi tunaona Baba Raila Amolo Odinga anasema anaenda AU. Yenye mimi sitaki kuongelea sana, hatujui result itatoka ni nini. Lakini tunaambia Raila pia ni kampuni kubwa. Ako na kampuni ya gas. Hebu tuambie hii kampuni yake ya gas, hawa vijana wa Jacaranda, juu hii Jacaranda ground ni yake. Hawa vijana wa Jacaranda akichukua hata watu 10 apeleke kwa kampuni yake ya gas. Sasa amepea vijana kazi.
Yes.
Na amewahi peleka nani kwa hiyo kampuni? Nani amewahi chukulishikwa mkono hapa wakasema mimi sahi nafanya kwa kampuni ya gas ya Raila Amolo Odinga? Akumbuke nyuma, hii ni ground yake, hii Jacaranda ni yake. Sasa yeye mwenyewe akumbuke hii nyuma na achukue vijana, apee vijana kazi, vijana wapate kazi.
Yes.
Ndio hii Jacaranda ndani kukipigia Raila Amolo Odinga tuseme at least amepea nani na nani na nani kazi. Hizi matunda zenye tumeanza kuona ni venye William Samoei Ruto ameshikana na nani? Na Raila. Na vijana hawana kazi. Maneno yake ya kuenda AU sisi hatuna shida nayo. Sisi vijana wa Jacaranda wapewe kazi. Kwanza katika bunge la wananchi Jacaranda hapa. Vijana hawana kazi na vijana wako na papers. Vijana hawana kazi na kuna graduates.
Yes.
Kazi yao ni kungoja tu kesho itakuwa aje. Next kwa Kingpin. Katika Nyanza, Raila Amolo Odinga alikuwa kingpin. Lakini msisahau alikuwa kingpin ya Nyanza. Yeye ndo tena alikuwa kingpin wa Western. Huyu Raila Amolo Odinga mmoja. Na saa hizi tusidanganyane, hakuna mtu mwingine anaweza toka kama Luo Nyanza akuwe kingpin ya Nyanza kama Raila Amolo Odinga bado wako uhai.
Hey.
Semani ukweli. Sasa hii wakati imejanjaruka, hadi Wakisii wamejanjaruka. Hakuna Mkisii atakubali Mjaluo mwingine akuja ajitokeze aenda muongoze. Sasa hii wakina Simba Arati wanaona wao ni simba kivyao. Wanyanza pia watagawanya. Wasahii nimeona Wanyanza wengine wanasema kingpin ilishatoka Siaya, kingpin haiwezi rudi Siaya. Sisi hatutaki kuongelea mingi. Tunasema vijana wapewe kazi na William Samoei Ruto. Uko na wanaume na wanaume wako ni roho safi. Ma MPs wenye wanatoka Nyanza ni wachoyo wote.
Eh, hawa.
Hakuna hata mmoja anaweza pea mtu kazi.
Hey.
Oza oza.
Hakuna MP mwenye anatoka Nyanza amewahi shika mtu mkono. Ni wanatarajia tu familia yao, wanalisha familia yao, relatives wao na kila kitu, lakini hakuna MP yeyote ambaye anatoka Nyanza anaweza kupea kazi.
Eh, hawa.
Heri uende hata Central utapewa kazi. Hao Wakikuyu wengine roho safi. Wakale wa Rift Valley wengine roho safi, wanaweza kushika mkono. Mnyanza akikupea anaona utashinda familia yake. Wachoyo wote. Ukianza tu na MP yetu huko.
Wanyanza, Wanyando. Hakuna na kijana mmoja kuna kazi. Vijana sasa hivi wanahangaika huku na huku na huku. Mimi nashukuru ma MPs wote wenye wanatoka Rift Valley, wenye wanatoka Central, kwa roho yenye mko nayo. Na mkiwa mnaweza pata vijana kazi, mkumbuke hii Jacaranda. Wakikuyu mkumbuke hii Jacaranda. Naomba Wakikuyu wakumbuke Jacaranda. Wakale wakumbuke Jacaranda. Wajaluo hawawezi, wakikupea kazi utakufa.
Eh, hawa.
Na kama ni ukweli utaona response ya Wakikuyu inakuwa fast. Juu Jacaranda kuna graduates, Wakikuyu wakuja wasimame na hii uwanja ya Jacaranda, wa Jacaranda wapate kazi. Wakale kuja msimame na hii Jacaranda, vijana wapate kazi. Wakamba msimame na hii Jacaranda, Wajaluo wachoe wote. Asante.
Mpaka wewe.